Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy ameweza bwana kuona kitu ambacho kinaongelewa mitandaoni cha kuhusiana na video ambayo aliweza kuitoa ya I Miss You ambao wimbo ambao ameimba yeye pamoja na Zuchu. Sasa kwenye ile video bwana, kuna scene ambayo imeweza kuleta gumzo mitandaoni na kila mmoja kuzungumza lake, na hii hapa hivi ni baada ya RAYVANNY mwenyewe kuwa amezungumza kwamba ile scene alitumia gharama kubwa sana, na by the way ni scene ya ile sehemu ambapo nyumba RAYVANNY anachoma nyumba. So RAYVANNY akasema kwamba ametumia zaidi ya miezi mitatu kutengeneza hiyo video, lakini vile vile hiyo ya kipande hicho cha RAYVANNY kuchoma hiyo nyumba ni kipande ambacho ametumia gharama kubwa, kwa sababu hata kipindi anauambia uongozi wake kwamba nitajenga nyumba alafu nitachoma, hawakuweza kuamini mpaka pale RAYVANNY alipofanikisha hilo swala ndo timu yake ikamkubali, au sio? Sasa bwana, watu wakaanza kuchunguza ile nyumba ambayo RAYVANNY anasema aliijenga alafu akaichoma. Kwamba hii nyumba ambayo RAYVANNY aliijenga alafu akaichoma mbona inaonekana ni kubwa, alafu kwa hiyo RAYVANNY ameshafikisha kiwango hicho cha pesa cha kuchezea kiasi hicho kwamba ajenge nyumba alafu achome kwa ajili ya video yake moja tu. Basi watu wakaingia mzigoni na kuanza kutafuta ukweli kuhusiana na hiyo nyumba, na wakakuta kwamba ile nyumba bwana kumbe ilijengewa maboksi. Unaona bwana. Sasa RAYVANNY baada ya kuwa amesikia hivyo aliweza kuona alafu na akajisikia vibaya kwamba da, yani mimi nimetumia pesa kubwa alafu kuna watu kumbe wana sema kwamba nimejengea maboksi, kwa hiyo manake gharama ni ndogo. RAYVANNY amekuja na kupost hapa video kwenye akaunti yake Instagram, alafu na kuja na kuzungumza kwamba nimepokea meseji nyingi sana, kila mtu akisema lake kuhusu hii scene. Maana yake sasa hiyo scene ya nyumba kuungua. Anasema ni hivi, hii ni sanaa ambayo tunabidi tuipe heshima kubwa sana. Hata mataifa ya mbali wakiona wajue kuwa kumbe Tanzania kuna watu hapo serious na kuna vitu vinawezekana. Unaweza sema ni kufuru, ila hujui kuwa ni investment. Ni kama movie tu za nje, wanatumia mabilioni na wanarudisha mabilioni zaidi. So sina nilichoharibu hapo, ila nimetengeneza. Anasema kwa mnaosema kuwa hiyo nyumba nimejengea maboksi, mara nimejengea mbao, niwasaidie tu, nenda mkagugo, kitaalamu inaitwa board house. Inaitwa board house. Kajaribu kujenga alafu chome. Akaweka emoji ya kucheka kwamba mnaosema hiyo nyumba sijatumia pesa kubwa kihivyo, nimetumia mbao na maboksi. Anasema hiyo nyumba mkienda mkugugo inaitwa board house. Kajaribuni kujenga alafu na nyie mchome. Anasema mbona hajaungua nywele? Ajali sio lazima mtu aumie unavyotaka wewe. Inawezekana gari ikaharibika hovyo hovyo kabisa na mtu akatoka bila hata kovu. Unaona bwana. So kuna watu pia walikuwa wanasema why RAYVANNY ametokama kwenye nyumba hajaungua hata nywele. Kila kitu kinaonekana kiko shwari. So RAYVANNY anawajibu kwa kusema kwamba hata gari linaweza likapata ajali likapinduka likaharibika kila kitu, lakini watu wakatoka wazima. Huyu akaja akasema kwamba kila mtu director jamani mzee. Huyo mwingine huyo ni Lukamba jamani aliyesema kwamba kila mtu huku Instagram ni director. Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba umeweza kijana wangu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba asante kwa kutuchamba. Huyo mwingine akaja akasema kwamba wewe na maboksi acha kujitetea, kwamba wewe na maboksi acha kujitetea. Yakaja akasema jenga yako, kwa sababu kwamba nawajua. Kwa sababu kwamba anasema kwamba wewe naomba usinifuatilie nitakuweka hadharani sasa hivi. Huyo mwingine akaja akasema kwamba huwezi elewa mdogo wangu.
Kwamba huwezi elewa mdogo wetu Chui ni msanii mkubwa na pesa ipo kama mchele. Hapo ngojea uone korabo za nje ndo utajua Chui ni nani. Next level for life. Huyu mwingine akaja akasema kulikoni tena na haja gani ya maelezo yote hayo? Huyu mwingine sasa kwamba ulikuwa na kwamba kulikuwa na umuhimu, wewe ulikuwa na umuhimu gani kuja kwa peji yake kusoma maelezo yote hayo? Kwa sababu kwamba siri ya kupata nywele ndefu kwa wiki moja. Okay. Huyu mwingine akaja akasema huo ujumbe wako nao nimeunyoshia mikono juu. Kwa sababu kwamba watu watajua wenyewe, ili mradi hakukuwa na uvunjifu wa sheria. Basi hicho ndo kitu ambacho si tunakitazama sana. So manake RAYVANNY kumbe waga na anaona zile peji za udaku zinavyokuwa zinamzungumzia kwamba bwana kuna hiki na hiki ambacho bwana mbona RAYVANNY kama anatudanganya. Lakini vile vile RAYVANNY hajakomea tu kusema kuhusiana na hiyo sini ya nyumba kuungua, bali vile vile aliweza kuzungumza kwamba hata ile sini ya treni pale ambapo ana Zuchu anapanda kwenye treni alafu jamaa anamkimbilia na nini, anaanza kumwomba msamaha. Anasema pia ile sini imechukua pesa ndefu sana, alafu ilikuwa pia ni sini ambayo ilikuwa ni ngumu sana katika kushutiwa kwake. Kwa hiyo anasema kwamba kila mtu aliyeshiriki pale basi alishiriki ile perfect kwa sababu ilitoka clear na ilitoka safi. Unaona bwana. Na anadai kwamba ni moja kati ya video hii, video ya I Miss You, anadai ni moja kati ya video ambayo kiukweli hadhani kama kuna video hapa Tanzania ambayo inaweza ikafikia investment ambayo imefanyika mle ndani, kwa sababu tumeona mle kuna mahelikopta, tumeona mle kuna matreni hayo, amechoma nyumba na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio maana anasema kwa hapa Tanzania hadhani wala haoni kama kuna video ambayo bajeti yake inaweza ikafikia ile video. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo. So ameweza kutolea maelezo kuhusiana na hiyo nyumba kwamba inaitwa Board House, na kama unaweza ukajenga alafu ukachoma, basi na wewe jaribu tuone kama unaweza ukafanikisha hilo swala. Weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili wewe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.